Baba yetu na Mungu wetu, kwa hakika mambo yote yatapita, lakini neno lako e Bwana litasimama. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa baraka zako e Bwana. Ni siku ya sita ya mfungo wetu na semina yetu mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya chakula ulichotuandalia siku ya leo. Asante e Bwana kwa watu uliowakusudia Bwana kupata ujumbe huu. Wengine wako hapa, wengine hawako hapa e Bwana, wengine wako nje ya nchi. E Bwana, neno lako likavume e Bwana na kuwatia nguvu watoto wako. Neno lako likavume na kuwatia moyo watoto wako. Neno lako likavume na kutuimarisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi utakumbuka kwamba tunaendelea na semina yetu leo ikiwa ni siku ya sita, semina iliyobeba kichwa kinachosema namna ya kuishi katika siku za mwisho. Namna ya kuishi katika siku za mwisho. Na maandiko ambayo tumekuwa tukienda nayo yanatoka kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Lakini nitakusomea ile mistari michache ya mwanzo. Anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, moja, wenye kupenda fedha, mbili, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia. Anaendelea hapa. Sasa Mungu ametupa neema siku ya leo kuangalia pointi yetu ya saba au tabia ya saba, ile inasema wasingiziaji. Anasema lifahamu neno hili kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa nini? Kwa sababu watu watakuwa wasingiziaji, watakuwa wenye kusingizia. Nakumbuka anasema watu, maana yake waliookoka na wasiookoka. Wapo waliookoka watakuwa ni wasingiziaji wakubwa, watakuwa wanawasingizia wenzao. Wako watu ambao hawajaokoka watakuwa wasingiziaji. Maana hayo yote au hiyo yote ni dalili ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Waumini wanaweza kumsingizia mchungaji wao na wasione shida yoyote. Wachungaji wanaweza kuwasingizia waumini wao. Askofu anaweza kumsingizia mchungaji wake, lakini wachungaji wanaweza kumsingizia askofu wao. Wifi anaweza kumsingizia mke wa kakake, na huyu mke anaweza akasingizia dada wa mume wake. Hawaoni shida. Mama mkwe anaweza kumsingizia mka mwana wake. Mka mwana anaweza akamzulia maneno mama mkwe. Wafanyakazi wanaweza wakamsingizia bosi wao, lakini bosi pia anaweza akawasingizia wafanyakazi wake. Anasema ni nyakati za mwisho, kutakuwako nyakati za hatari. Siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, kwa sababu watu watakuwa na ubovu wa tabia. Na moja kati ya ubovu wa tabia utakaojidhihirisha ni watu kuwa wasingiziaji. Wasingiziaji. Unaweza kuwa mchungaji lakini ukawa na roho ya kusingizia vibaya sana. Unaweza kuwa mzee wa kanisa lakini ukawa umejawa roho ya kusingizia vibaya sana. Unaweza ukawa umeokoka lakini umejawa na roho ya kusingizia. Sasa mtu anayeamua kumsingizia mwingine sio mtu anayefanya hayo mambo kwa bahati mbaya, kwamba nilikuwa sijui kwa hiyo nikajikuta nimekusingizia. Hakuna. Hakuna. Mtu anayemsingizia mwingine maana yake amedhamiria kufanya anachokifanya. Hamna bahati mbaya kwenye kusingizia. Amejipanga.
Amejipanga, amedhamiria. Msingiziaji yoyote hafanyi usingiziaji kwa bahati mbaya. Anakuwa amejipanga, anakuwa amedhamiria, anakuwa amekusudia, kwa sababu ana malengo. Msingiziaji yoyote ule ana malengo, na nitakwambia lengo lake la kwanza au vitu vinavyomsukuma mpaka kusingizia. Kitu cha kwanza kinaweza kikawa ni chuki alionayo dhidi ya mtu. Inaweza ikawa wewe ni mwanamke, msichana, umeolewa, umepata kibali kwa mume wako, mume wako anakusikiliza, mnaelewana, lakini ndugu zake mume wako wakiona vile inawasumbua, wanasikia chuki. Kwa nini huyu mwanamke amekuja tu amepata kibali kwa kaka yetu kiasi hiki? Basi tu inaingia chuki ya ghafla. Kwa hiyo watapanga mambo ya kukusingizia ili kukuondolea kibali kwa kakao. Kama ikiwa wewe ni mfanyakazi na umepata kibali kwa bosi wako, bosi anakusikiliza, bosi anakupenda, mnaelewana vizuri. Unajua wafanyakazi wengine watatafuta namna ya kukuondolea kibali kwa bosi wako. Kwa hiyo ili waondoe kibali, watakuja na mbinu ya kukusingizia. Watakuja na mbinu ya kukusingizia. Inawezekana wewe ni mchungaji, unafanya kazi yako vizuri kabisa, watu wanakupenda, lakini wachungaji wenzio hawakubaliani na hali ya utumishi wako. Kwa hiyo inainuka chuki ambayo inawasababisha wakufanyie masingizio. Na Biblia inasema kabisa kwenye Mithali sura ya 10 na mstari ule wa 18. Mithali sura ya 10 na mstari ule wa 18 anasema, yeye afichaye chuki ana midomo ya uongo. Mtu yoyote aliyeficha chuki, midomo yake lazima itasema uongo ili atimize chuki yake. Kama ni kwa mchungaji wake, kama ni kwa kiongozi wake, kama ni kwa wifi yake, mtu yoyote mwenye chuki, Biblia inasema ana midomo ya uongo. Alafu anasema pale chini, anasema na yeye asingiziae ni mpumbavu. Yeye asingiziae ni mpumbavu. Lakini jambo la pili linaloweza kumsukuma mtu kusingizia ni roho ya wivu. Uko mbele utaona tu mambo haya, roho ya wivu. Lakini jambo la tatu, kitu ambacho kinamsukuma mtu kuwa na roho ya kusingizia ni ile hali ya kutaka kumchafua mtu ili watu wamtafsiri vibaya. Wanalichafua jina lako kwa mme wako, mme wako kutafsiri vibaya. Wanalichafua jina lako kwa watu unaowaongoza, ili watu unaowaongoza wakutafsiri vibaya. Wanalichafua jina lako kwa ndugu zako, ili watu waseme ah, kumbe ndivyo hivyo. Wanakusingizia ili kuchafua jina lako, ili watu waweze kukutafsiri vibaya. Lakini mtu anaweza kukusingizia mambo. Pointi ya nne hiyo, kwa lengo tu la kukukomesha. Nataka ngoja nikukomeshe, nimkomeshe huyu, nimkomoe. Anajidai sana, anaringa sana, anajidai anapendwa sana, anajidai anahubiri vizuri, anajidai yeye ni mchungaji mzuri, anajidai, kwa hiyo tutamkomesha. Wanaandaa vitu vya kukusingizia. Anajidai yeye ndio mfanyakazi bora, tutaona, tutamkomesha. Anajidai yeye hapokei rushwa, anajidai yeye ni mtakatifu, tutaona sasa. Lakini jambo la tano, mtu anaweza kuwa na roho hiyo Kwa sababu anasukumwa na uchonganishi. Anataka akuchonganishe wewe na mmeo, anataka akuchonganishe wewe na Wakristo wako, anataka akuchonganishe wewe na bosi wako. Amejaa uchonganishi. Kwa hiyo anakusingizia ili kuleta uchonganishi. Roho ya kusingizia ni roho mbaya sana. Paulo anamwambia Timotheo, siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa nini? Kwa sababu watu watakuwa na ubovu wa tabia, na moja wa ubovu wa tabia ni roho ya kusingizia. Haijalishi wameokoka au hawajaokoka, lakini hiyo roho itawavaa watu ndani na nje ya kanisa, roho ya kusingizia. Na ndio maana unajua wakati Yohana anabatiza watu, kisoma kwenye kile kitabu cha Luka, anabatiza watu, Mafarisayo wanamuendea, anawabatiza. Luka ile sura ya 3. Ukiangalia pale mstari wa 13 anasema hivi, mstari wa 10 kuanzia wa 11. Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msimshitaki mtu kwa uongo, tena mtoshewe na mishahara yenu. Lile neno msimshitaki mtu kwa uongo, maana yake msimsingizie mtu. Maaskari, unajua sasa sisemi maaskari wa Tanzania, Biblia inasema maaskari, wawe wa Marekani, wawe sijui wa Uingereza, wawe, anawaambia kwamba msimshitaki mtu kwa uongo. Maana yake msimsingizie mtu, mpeni mtu mashitaka yaliyo halali, kwa sababu kusingizia kunaambatana na uongo, ni roho ya uongo. Sasa nikupe mifano kidogo ili tuweze kwenda vizuri. Fungua pamoja na mimi ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 15. Anasema hivi. Anasema, sikiliza kwa makini. Na Stefano akijaa neema na uwezo. Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Unaona hiyo statement? Alikuwa amejaa neema na uwezo. Hiyo hali ikamfanya awe na uwezo wa kufanya ishara na maajabu katikati ya watu. Angalia mstari wa 9. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskandaria na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Tazama, hawa mabwana waliona wivu, hawa mabwana walisikia vibaya. Kwa nini Stefano ajae nguvu na uweza? Kwa nini afanye maajabu? Kwa nini afanye ishara? Wakaingiwa na chuki bila sababu, wakaanza kushindana naye, na Biblia inasema lakini hawakuweza kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Stefano. Wakajaribu kupingana naye lakini hawakuweza. Biblia inasema kwa sababu ya hiyo hekima na huyo Roho aliyesema na Stefano. Sasa angalia mstari wa 11. Anasema hata wakashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Unaona, wanamsingizia sasa. Tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Wakawataharakisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea, wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza, wakasimamisha mashahidi wa uongo. Mstari wa 13, waliosema Mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyu Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamuona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Hebu tazama. Iliingia hali ya wivu, iliingia hali ya chuki, iliingia hali ya kutaka kuchafua jina la Stefano, iliingia hali ya kutaka watu wamtafsiri Stefano vibaya, iliingia hali ya kutaka kumkomesha Stefano, kumkomoa. Kwa sababu Biblia inasema alijawa nguvu, alijawa nguvu na uweza, neema na uweza. Akawa akifanya ishara na maajabu ambao hao watu wa masinagogi mengine walikuwa hawana huo uweza, walikuwa hawana hiyo hekima, walikuwa hawana hiyo busara. Wakajaribu kushindana naye, Biblia inasema, lakini walishindwa. Walivyoona wameshindwa, wakaamua kumsingizia, wakasema huyu tumemsikia akimtukana Musa na Mungu. Na unajua Musa na Mungu walikuwa wanaheshimika sana. Walikuwa na huwezi kumsema vibaya Musa watu wakakuacha those days. Huwezi kumtukana Mungu ukaachwa, hakuna. Maana walikuwa wanaamini kwamba Mungu ni mmoja, na walikuwa wanamwamini Musa kama mtume, ni nabii wa Mungu. Kwa hiyo ulikuwa huwezi ukawagusa watu wawili. Kwa hiyo wakajua tukisingizia jambo hili watu wote watamkataa, watu wote watamtafsiri vibaya, watu wote watamchukia. Wakamsingizia. Wakamsingizia. Na kama hiyo haitoshi, wakaweka mashahidi wa uongo. Wakasimamisha, Biblia inasema mashahidi wa uongo waliosema huyu mtu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyu wa Nazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Desturi. Na unajua watu ukishagusa desturi zao, hawawezi wakakuacha. Watakwambia bwana, sisi ni watu wa dhehebu fulani, hizi ni desturi zetu, kwa nini hawatakuacha. Ndicho kilichotokea. Ambia wanaweza wakakusingizia tu kwamba mchungaji gani huyo anaharibu desturi zetu, hafuati tamaduni zetu, anatuletea mambo ya dhehebu fulani. Wanasema uongo tu ili utolewe mahali hapo. Na ndicho walichokifanya. Unajua Biblia inasema wakawataharakisha watu, na watu wote wakamwona Stefano mbaya, wakamkazia macho namna hii. Lakini waliona, unajua utukufu wa Mungu na malaika, unajua tayari wameshakuja kumhudumia. Maana unajua Mungu hawezi akaacha mwenye haki wake, unajua aangamizwe hivi hivi. Unajua akaja mahali pale kwa ajili ya kumtetea, lakini unajua waliziba masikio yao namna hii, wakaanza kumpiga kwa mawe, wakaanza kumpiga kwa mawe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya roho ya kusingizia. Unajua walimuua Stefano pasipo hatia. Unajua wakati Stefano anapigwa mawe namna hii, akamwambia Baba, Baba, wahurumie hawa, maana hawajui watendalo, wamenisingizia, hawajui watendalo. Unajua Stefano akamuona Yesu mwenyewe amesimama namna hii, anampa mkono kumkaribisha namna hii, maana alijua anauawa pasipo hatia. Wamemsingizia, wamemsingizia. Na Paulo anamwambia Timotheo, siku za mwisho zitakuweko nyakati za hatari. Kwa nini? Watu hawataona vibaya kuwasingizia wenzao. Mtumishi wa Mungu anamsingizia mtumishi wa Mungu mwenzake. Waumini wanasingizia watumishi wa Mungu. Mke anasingizia mume wake ili kutaka watu wamtafsiri vibaya. Mambo haya yapo ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Hebu angalia pamoja na mimi kwenye Samueli wa kwanza. Nikuonyeshe kitu kingine. Huyo alikuwa Stefano. Samueli wa kwanza sura ile ya 24 mstari wa 9 mpaka wa 11. Hapa tunamwona Daudi na Sauli. 24 mstari wa 9 mpaka wa 11. Anasema namna hii: Daudi akamwambia Sauli, Kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemayo, tazama Daudi anataka kukudhuru? Kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao kwamba Daudi anataka kukudhuru? Daudi anamwambia Sauli, tazama Daudi anataka kukudhuru. Tazama leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha, nikasema sitaki kuunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Tena baba yangu, tazama, tafadhali tazama upindo wa vazi lako mkononi mwangu, maana ikiwa nimeukata upindo wa vazi lako nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu, wala sikukosa neno, ingawa wewe unaniwinda roho yangu ili kuikamata. Bwana atuamue mimi na wewe, na Bwana anilipizie kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako. Daudi anamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu mfalme wanaonisingizia mimi kwamba mimi nataka nikuue? Kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Hao watu hao, mmoja wapo akiwa Doegi. Doegi sura 23 unaweza ukamuona ukisoma kule. Doegi ndio alikuwa watu wa karibu na mfalme, na walijua kabisa kwamba Mungu tayari ameshampaka mafuta Daudi. Kwa hiyo wakawa wanamuonea wivu, wakawa wanamuonea husuda. Wafanye nini sasa? Lazima wamsingizie ili kuchafua taswira yake machoni pa mfalme, ili mfalme awe anamtafsiri tofauti, ili kumharibia na kumkomesha Daudi. Kijana mdogo tu huyu kaja juzi, ametukuta sisi hapa, anajidai amepakwa mafuta, anajidai yeye anaweza sana, wakati ametukuta sisi hapa. Sisi ni wachungaji wazoefu, yeye kaanza juzi tu huyu. Unajua, wanatafuta sasa maneno ya kumkosanisha mchungaji na askofu wake. Yaani wanatafuta maneno ya kumsingizia, kumkosanisha mfanyakazi na bosi wake. Kwa hiyo Daudi ikabidi kwa ujasiri anamwambia mfalme, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wanaonizushia tu kwamba mimi nataka nikuangamize? Anamwambia mfalme, mimi sina nia hiyo. Watu wanasema vibaya tu, wananisingizia tu ili wewe unitafsiri mimi vibaya. Angalia sasa, nilikukuta pangoni kule, sikukuua, ningeweza kukuua mpaka nikakata vazi lako. Unajua alichofanya Daudi wakati maaskari wake anamwambia, adui yako huyu hapa, tummalize. Daudi akamwambia hapana, msimguse masihi wa Bwana. Akakata vazi la pindo lake. Sasa anamwambia mfalme, ningetaka ningekuua kwa sababu ulikuwa umelala pangoni na vazi lako hili hapa nimekata ili vazi lako hili hapa. Sasa si ningekuua mfalme? Mbona huwezi kunielewa? Daudi anajitetea. Wanaokuambia hao wanakudanganya, wananisingizia tu ili kuniharibia taswira yangu mbele zako, ili kunivurugia kibali machoni pako mfalme, ili kunifanya kunikomoa kwamba mimi nisiweze kupata hiyo nafasi Mungu aliyoikusudia. Anajaribu kumuelewesha mfalme. Walikuwa wanataka kumchonganisha yeye Daudi na Sauli, na walifanikiwa. Walifanikiwa kwa sababu Sauli hakusikia kabisa maneno ya Daudi, alisikia maneno ya wale. Kwa hiyo akaanza kumuinda Daudi, akaanza kumuinda Daudi ili amuue, kwa sababu alimuona kama adui yake. Ndio maana ukisoma sura ya 23 mstari ule wa 22, mstari wa 22 anasema namna hii. Sauli anawaambia watumishi wake, nendeni na wasihi mkazidi kupata hakika, mkajue na kuona mahali pake anapojificha. Tena ni nani aliyemuona huko? Maana nimeambiwa ya kwamba atenda kwa hila nyingi. Nimeambiwa. Kuna watu waliokuwa wanamjaza maneno, kuna watu waliokuwa wanampelekea maneno. Inawezekana kabisa kuna watu wanapeleka maneno kwa mume wako ili kukuharibia, wanapeleka maneno ya kukusingizia kwa mume wako ili kukuharibia, ili kukukomoa, ili kuvuruga taswira nzuri ulionayo machoni pa mume wako. Mume wako aanze kukutafsiri vibaya. Inawezekana Wanapeleka maneno kwa mkeo ya kukusingizia ili mke wako apate taswira tofauti na ulionayo, wakuvurugie ndoa yako, wakuharibie mapenzi yenu, wanakusingizia. Kwa sababu Sauli alikuwa anasikia maneno ya watu. Watu wanaongozana kwenda kwa mkubwa wako wa kazi, awe ni askofu, awe sijui ni nani mwenye cheo, wanakwenda kumueleza maneno juu yako, kukuharibia, kukuvurugia, kukuondolea kibali kwa bosi wako. Wanapeleka maneno ya kukusingizia ili kutengeneza chuki kati yako na mkubwa wako, ili kukuondolea kibali kwa mkubwa wako, ili kumfanya mkubwa wako awe na tafsiri tofauti juu yako wewe. Ndio maana ukisoma Zaburi ile ya 7 unamuona Daudi anazungumza pale. Zaburi ile ya 7 mstari ule wa 9 mpaka wa 10 anasema ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki. Kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Ngao yangu ina Mungu awaokoae wanyofu wa moyo. Ile mstari wa kwanza kunasema, Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye, asije akaipapura nafsi yangu kama simba, akiivunja vunja pasipokuwa na wakuponya. Bwana Mungu wangu, ikiwa nimetenda haya, ikiwa mna uovu mikononi mwangu, ikiwa nimemlipa mabaya yeye aliyekaa kwangu salama, hasha, nimemponya yeye aliyekuwa mtesi wangu bila sababu. Daudi anaandika zaburi hii kutokana na mambo niliyokusomea kwenye nini? Kwenye Samueli wa kwanza. Anasema nimemponya mtesi wangu, lakini bado yeye ananiwinda bila sababu. Kwa uchungu anaandika. Alafu ndio ile mstari wa 9 anasema ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki. Wamenizulia mabaya, lakini mimi najua ni mwenye haki. Nithibitishe Mungu wangu, nithibitishe. Kwa sababu wewe ndio mjaribu wa mioyo na viuno, ndiye Mungu uliye mwenye haki. Ngao yangu ina Mungu awaokoae wanyofu wa moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huo ni mfano wa pili na kuonyesha tu roho ya kusingizia inavyofanya kazi. Ngoja nije kwenye mfano wa tatu. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Luka. Luka sura ya 23. Luka sura ya 23, tuanzie ule mstari wa pili kuendelea mpaka chini kule. Soma tu ukipata fursa. Takusomea hapa kidogo kidogo. Kianzia mstari wa pili nasema, wakaanza kumshtaki wakisema. Tuko pamoja Jonas? Nafuatilia. Wakaanza kumshtaki wakisema, tumemuona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu. Nao walikaza sana wakasema, huwataharakisha watu akifundisha katika Uyahudi yote tokea Galilaya mpaka huku. Pilato aliposikia hayo aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilaya. Na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwa Yerusalemu siku zile. Angalia Yesu anavyokumbana na roho ya kusingiziwa. Wanamsingizia, wanasema anawazuia watu kumlipa kodi Kaisari. Wanamzuia maneno ya uongo kwa sababu wamemuona Yesu anahubiri, mafundisho yake ni tofauti kama Mafarisayo. Maana yake watu wakasema, huyu bwana mbona mafundisho yake yana mamlaka sana?
Lakini Mafarisayo mafundisho yao yalikuwa hayana mamlaka kwa sababu walikuwa ni watu waovu. Hawawezi wakafundisha watu waache uzinzi kwa sababu wenyewe walikuwa ni wazinzi. Hawawezi wakafundisha watu waache tamaa, wenyewe walikuwa hivyo. Kwa hiyo mafundisho yao yalikosa moral authority, yalikosa. Yesu alipokuja mafundisho yake yakawa yana mamlaka. Watu wakawa wanasikiliza, wanamuendea, wanasikiliza, wanamfuata. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanamfuata. Hawa jamaa wakasikia wivu kwamba sasa tunamfanyaje huyu jamaa? Tunamdhibiti namna gani? Wakajua lazima tutengeneze roho ya kumsingizia. Na kumsingizia kwenyewe tumfitinishe na mtawala. Kaisari alikuwa ni mtawala. Kwa hiyo wakatunga maneno kwamba Yesu anawazuia watu wasilipe kodi kwa Kaisari kwa sababu yeye mwenyewe amejitangaza kuwa mfalme, akisema yeye ndiye Kristo, yeye ndiye mfalme. Wanamchonganisha Yesu na mtawala, wanamchonganisha Yesu na mfalme, kwamba Yesu yuko kinyume na Kaisari. Wakampeleka kwa Pilato. Pilato anawaambia watu baada ya kumhoji Yesu na nini, mstari ule wa 4 anawaambia watu kwamba haoni jambo lolote lililo ovu. Mstari ule wa 4.